Anaona mzimu kwa dirishani, ila ghafla hajauona vizuri, mume wake anatokea na kumwambia, "Hani, twende mezani." Anapoanza kula anakohoa kiutani utani, mara anaanza kutokwa na damu mdomoni, kigae fulani kinamtoka kinywani na pale pale anatoweka duniani. Oh my God, uchawi upo jamani! Ukitaka kujua hili, angalia hii movie, utaniamini. Mimi naitwa Akadir, niazime sikio lako, usisahau kunifollow zile pande za Instagram. Baada ya tukio hilo, jamaa anazikwa na mke wake mwanamama Sri anaamua kukihifadhi kile kigae katika kitambaa cheupe na kukiweka chumbani kwake. Siku moja mtoto wake wa kiume analeta mchumba nyumbani anayeitwa Hanum, ni kapole fulani hivi. Mama anamkaribisha mezani na kupata naye chakula cha jioni. Baadaye huyu binti anamuuliza jamaa, "Baba yako yuko wapi?" Anamwambia kafariki mwezi mmoja uliopita. Mwanamama Sri kabla hajalala usiku, mguu wake unaonyesha kidonda fulani cha ajabu sana, na pembeni yake pana kimvuli kinachotokea na kupotea bila yeye kukiona. Huu ni mtihani. Analala na asubuhi inapofika mauzauza yanaanza kutokea. Wakati akiwa kapika supu yake jikoni na baadaye kuiweka mezani, anasikia sauti nyuma yake, na anapogeuka, oh, huwezi kuamini, anakuta bakuli la supu linajisogeza lenyewe hadi mwishoni mwa meza na pale pale linadondoka chini. Je, kalidondosha nani? Nikukumbusha tu hii movie unaweza kuipata kwetu Mamovie Empire kwa shilingi 500 tu za Kitanzania. Tucheki namba zetu hizo hapo, na ukihitaji season ni shilingi 1000, na pia unaweza kujiunga na group letu kupata vyote hivyo kwa pamoja. Baadaye kidogo anakuja yule mpenzi wa mtoto wake na anakuja na vyakula, ila kinachomshangaza sasa, aina ya supu aliyokuja nayo huyu binti ni kama ile ambayo alipika yeye na ikamwagika yote. Ila anapotezea. Siku moja wakiwa nyumbani wanakula, na yeye bibi Sri anaanza kukohoa na ghafla anaanza kutapika damu na mwishoni anatokwa na kigae kama kile cha mumewe, ila yeye anapona na wanampeleka hospitali. Ila mtoto wake wa kike anayeitwa Din, hii hali inamshangaza sana, na baadaye kumwambia kaka yake kwamba hapa lazima kuna kitu cha maajabu kinachoendelea, ingawa kaka yake haamini kwa hatua ya awali. Mwanamama Sri baada ya kuona mambo yanazidi kuwa mabaya, anaamua kwenda kwa mganga wake wa kitambo sana, na wanaenda hadi kwake. Mzee anaanza kufanya mambo yake ya uganga nigangue, na kuna kivuli cha ajabu sana kinatokea na kuingia katika chupa. Wakati mganga akiondoka, yule binti Hanum anamuona na kumkata jicho kali sana. Siku ya pili mwanamama anaenda tena kwa mganga na kumwambia kwamba karogwa. Anampa picha mganga na kumuuliza, je, huyu ndiye aliyefanya hivyo? Anajibiwa ndiyo. Ni nani? Sisi hatujaoneshwa. Pale pale mganga anatoa kile kichupa na kutoa ule uchawi na kuutia katika moto kwa lengo la kuuteketeza, ila oh, hiki ndiko kinachotokea. Uchawi unamzidi nguvu na pale pale mganga anaanza kukabwa na anaungua mwili mzima na mwishoni anafariki. E bwana, huu ni bonge ya msala. Je, ni nani kamroga mwanamama? Na je, atanusurika vipi ikiwa huyo mganga wake mwenyewe tayari ameshateketezwa? Mimi sikumalizilaze hii movie, unaihitaji yote, sehemu ya kuipata ni moja tu kwetu. Tucheki namba zetu hizo hapo chini kwa shilingi 500 tu, hii unaipata. Na usisahau kujiunga na grupu letu la WhatsApp pamoja na Telegram, kila siku tunatuma movie. Karibu sana. Mimi naitwa Akadir, bye bye. Hii movie inaitwa Kafir Deal with the Devil. Bye bye.